Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Mr. Sheikh Mwakidudu
Naam, Sheikh Salim Mwachambuli TK Top K Manyoka, Manyoka mwenyewe.
Top K Manyoka.
Bwana Salimu, wewe ni Salim Mwachambuli vile ninavyokujua, jamaa yangu, rafiki yangu, na sisi huwa tunaulizana wakati mwingi maswali ya kijamii, ya kuulizana, ya kidini, kufaidisha watu. Sasa kwa hivyo wewe ni jamaa yangu, ni rafiki yangu, ni Muislamu mwenzangu.
Sana kabisa,
Sasa binadamu ndio tunaleta matatizo na yanaondoka.
ndivyo.
Mimi hivi karibuni nimesikia mungurumo, sijui kwa sababu mimi si mpenzi sana wa kuangalia angalia mambo, lakini nimesikia mungurumo ya kwamba kuna mambo yamefika yanayokuhusu wewe rafiki yangu. Kwa hivyo ni kama kwamba watu wengine wanauliza, shekhe, mbona rafiki yako akafanya hivi, mbona umwambii? Sasa mimi nimetaka tu nikuulize kwamba je, haya mambo ni kweli yapo? Ni hivyo kweli? Maanake
Wananisingizia, si mimi, si mimi.
kwa hivyo wanakusingizia, sio wewe.
Wajua, ona pole kidogo mwalimu, kuna kule kwetu Vuga kule kuna babu yangu ilikuwa ni mwizi wa miogo, umeona?
Naam, naam, naam,
Lakini sasa wengine wakiiba kule ambao ni yeye, maana gambara ndivyo kama kwamba hatuosi ni hivyo wanaovuga, lakini sifa ina mwanyuchi.
naam, naam.
Sasa sio mimi,
Oh, kwa hivyo wewe Salimu wasema si wewe muhusika, wewe huhusiki.
si mimi mwalimu bwana.
Lakini sasa bwana Salimu, unajua mimi nimekumbuka nimetaja kwamba wewe ni Muislamu, jamaa yangu, na Muislamu anatakana akisema kitu kiwe ni kweli, na ikiwa kumefanyika makosa, mwanadamu anafanya makosa, Mwenyezi Mungu ukimwomba msamaha anakubali. Sasa unajua paka uwe ni direct, iwe kama ni kweli useme ni kweli, na hivyo watu wanavyoniambia ni kwamba mpaka sauti watu wamesikia, ah, hii ni ya Manyoka hii. Sasa ukisema siwe, wale watu watakuwa wanatatizika, ah, ndiye bwana, ndiye bwana. Nimetangulia kusema sisi watu wa kupekua pekua sana mtu wanasema hivyo kwamba ni sauti yake na ni yeye, na kuna voice zingine zimetumwa kakiri kwamba ni yeye.
Sauti iko sauti.
Sasa ukiniambia siwe, pia wale watu watashangaa, na wale watu unajua, msamaha unatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini wale watu mafans pia nao inataka uwafurahishe, uwaambie kwamba jamani, nimekosea mimi, mnisamehe, ni maasia yametokea. Kwa hivyo mkinisamehe, Mwenyezi Mungu amenisamehe, na nyinyi pia vile vile mnisamehe mafansi wangu, mimi sitorudia tena wala nimetubu.
Okay, asante.
Ndio maana mimi natafuta sana ili tuone kwamba tutaanguka wapi, Sheikh Salim.
Okay, sawa. Ni mimi pole, lakini mwalimu, maana nilikuwa nimeanza ku pole bwana.
Na mimi nafurahika ukisema ni mimi ili yamalizike.
Ni mimi ya, ni mimi na naambia mafans ama mashabiki ya, ni mimi, na pia msamaha lazima uwepo, ila tu mwalimu bwana, kuna matatizo huwa yananiudhi.
Naam. Naam.
Kuna makosa yananiudhi.
Naam.
Utapata yani Muislamu ajijui kwamba ni Muislamu, ajui maana ya Uislamu. Yeye ameona kitu kibaya, lakini ana share na watu wengine.
Na watu wengine.
Lile nalo utawaambiaje? Kwa maana okay, ni mimi bwana.
Okay, thank you very much, asante sana. Na hapo ukisema ni mimi nimekiri, tuta shake hands kwa sababu je, kwanza kabla ya kuelezea watu, umetubu kwa Mola wako? Kwa sababu ukisema ni mimi, bila shaka uniambie kwamba kwa Mola wangu nimelia sana, ni jambo limefanyika kimasia, kibahati mbaya, na kwa Mola wangu mimi nimerudi, nimetubu, anisamehe, na muomba anisamehe Mola wangu usiku mchana. Kwanza je, hilo limetokea?
Ya, sasa ndio natubu kwako na kwa watu wote wenye wataona hiyo interview ya leo, na kwa Mungu pia.
Naam. Naam.
Mungu anajua tayari yule kijana wangu ametubu.
Ametubu.
Mungu amejua kabla.
Okay.
Yeah. Unajua si nimekutafuta.
Ndio, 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 nimefurahika kwa sababu sisi
Yeah, umenipigia na nikakutafuta. Yeah. Kwa hiyo nimetubu, siregelei tena.
Naam.
Yeah, na nataka kuwa na mwelekeo mwema kabisa.
Uwe kisawasawa sasa, yaani uwe ile Muislamu salimu, kwa sababu unajua salimu maana yake ni mtu ambaye kwamba amesalimika, ni mtu ambaye kwamba ana amani.
Salimu. Mesalimika. Kumbe
Jina lako zuri,
vizuri sana rojino. Na narie pamino nchibidi na kubali raso muraso mukare.
jina lako zuri sana, jina lako zuri ni kwamba mtu amesalimika, yuko straight. Kwa hivyo ni kuanzia sasa ukisema nimetubu, Sisi tukuone, Mola amekuona kama ulivyosema umetubia, na sisi tukuone. Ndio maana hii interview ili wale mafansi wako waone kwamba Salimu amekuwa mtu mzuri, yaani amekuwa Salimu yule wa amani.
Wa amani.
Salimu maana yake amani, usalama.
Amani usalama.
Umesalimika kwa watu, kwa Mwenyezi Mungu na wewe mwenyewe. Sasa ni mtu wa swali sasa, waingia msikitini, unaacha zile lugha,
Masikira bwino. Salimu mwachambuli, Salimu nkasalimika.
naam, unaacha zile lugha ambazo kwamba za kutupatupa zile na nini, yani zote umeziacha kuanzia sasa, ndipo unakuwa mtu mzuri. Kwa hivyo Salimu, nimefanya jambo mimi la makosa, lakini nalitubia, sitaki tena, na Mwenyezi Mungu anisamehe. Sasa ikiwa tumemaliza daraja hiyo, umesema kuna watu wanashare vitu
Kuna watu wanashare vitu mwalimu.
pia, ni watu watakapewa mawaidha, kwa sababu unajua Salimu aweza kuwa amefanya madhambi alafu wewe ukampita na madhambi. Vipi?
Kabisa.
Vipi?
Ambire mwalimu.
Vipi? Yani Salimu ameteleza akafanya kitu, amefanya maasi akajirikodi, ikarushwa. Sasa aliyerusha pia hatujui nani, ni yeye mwenyewe au nani.
Kabisa. Asili.
Sasa imerushika ile, imeenda kwenye mtandao, na wewe ulipopata ukashare.
Imerushika Kabisa.
Hii jamani, hii kushare share vitu hii, unashare watu millions wanaona. Wale watu millions wakiona, kila mtu mmoja akipata madhambi na wewe unarudishiwa yale madhambi.
Nagasikirago.
Kwa hivyo vitu kama vile Salimu ni hawa wa mashabiki nawaambia, ukiona kitu kama kile mpigie Salimu. Salimu, nimeona hivi, hebu tubia, mbona umefanya hivi?
Kabisa.
Salimu mara moja atakomeka.
Kabisa.
Lakini una share ile kushare, wewe unaweza kumpita Salimu madhambi, kwa sababu Salimu anaweza kuwa ametubia.
Mwalitsapa madhambi msikizani shekhe, hebu gomba cha Arabu yo maana na ni udiano.
Unaona? Wengi hawajui Kiarabu.
Leo naona cha kigogo. Leo niko na kigogo tafadhalini Sheikh Mwakidudu leo niko naye hapa live. Kwa hiyo tafadhali pia mimi kwanza mwalimu hao wenye wameshare share mwacha niwapatie msamaha.
Naam. Mawaidha. Naam, msamaha. Wale ambao kwamba wameshare, wale ambao kwamba wameshare umewasamehe, lakini ni kwa ujumla wasizidi kushare.
Nimewasamehe pia nyinyi. Basi nikaenda tobo pia. Kabisa.
Wale ambao kwamba hawajashare hiyo kitu mtu aifutilie mbali.
Kabisa.
Na naam.
Unajua mwalimu, kuna neno lao unasema pia mimi nataka nirushie nishie hilo dambi. Unamanya na tamanya kwa kuna watu watu kwa kuzini.
Sasa si ndio tukawaambia mbona unashare madhambi? Unaposhare madhambi, yani wewe yule mtu amefanya madhambi peke yake, siri yake, makosa ni kwamba alirekodi, lakini imetoka sasa, imetoka kwenye mtandao. Yeye amefanya makosa, wewe unashare, kila mtu ambaye kwamba atashare kwa sababu ile share yako wewe wapata madhambi.
Kweli.
Hivyo wewe share yako watu milioni wakashare kwa sababu yako wapata madhambi. Kwa hivyo Salimu, kama unavyoambia, watubu na wao wafute hiyo video, ifutwe. Na Salimu, wewe ni mtu unajulikana, uambie watu wa TikTok waifute kabisa hiyo isionekane katika
Futa hizo video za 2021. Futeni hizo video za 2020.
mitandao ifute watu wa TikTok, kwa sababu ni aibu kubwa. Mimi sikuiona, lakini nilipoambiwa na uliponiambia kwamba ni kweli imetokea hivyo, mimi sijaiona kwa sababu si mtu mtukutu wa kuangalia hivyo vitu, lakini maadamu umetubia na mimi sitaki kuona ukashare yale madhambi.
Kwa maana video ni mbili. Hujaiona mwalimu? Kuonyesha mwalimu. Nikuonyesha nayo hiyo. Ah, sawa sawa sawa.
Kwa hivyo nafikiri mpaka hapa Bwana Salim nafikiri ndiye huyo ametubia, na wale mafansi wamchukulie poa, ni mtu ambaye amesalimika. Ataanza kuingia msikitini, lugha zake zitakuwa ni nzuri, na mumpende kama mlivyokuwa mkimpenda, na yeye amewapenda.
Kabisa kabisa.
Naam,
Inshallah inshallah, habari ndio hiyo, na unienzere kanzu mwalimu.
inshallah. Kanzu zipo, wewe saizi yangu nafikiri kanzu zipo tena, tafuta ile ambayo kwamba nimenunua karibu na Alkaaba, ile nimenunua duka karibu na Alkaaba, uvae na kofia pia vile vile, hii kofia hii itupe na Ramadhani
Zirao. Kabisa. Kabisa. Na Ramadhani chifika ndakala mbanyadzo watende. Ndaona imwe.
kabisa kabisa.
Ndaona imwe. Wakati wa pilau chifika mindi mwemwe buli. Usiku chamani mwa manuko wara akadzevurira munji.
Kwa hivyo mpaka sasa nasema asalamu alaikum wa afwa minkum.